Mabaki ya mabati, nguo na vyakula ni taswira iliyosalia katika soko la Mutindwa kufuatia moto wa usiku wa kuamkia leo. Wafanyabiashara wangali hawajaamini kilichotokea. Zaidi ya wafanyabiashara 2,000 hapa sokoni wamekadiria hasara ya mamilioni ya fedha baada ya bidhaa zao kuchomeka na kuwa jivu.
Tulipigiwa simu kama wanasoko kitu saa 8 usiku. Tukakuja kwa haraka tukapata moto imeanza saidi ya Buruburu pale. Ulikuwa kidogo umeshika vibanda kama 6.
Kuna watu walileta mzigo zao jana, bales. Jana wa mwingine ameleta kama 10 na zote zimechomeka. So unaona hiyo hasara yote.
Gavana wa jiji la Nairobi Johnson Sakaja ameahidi kutoa msaada kwa wafanyabiashara kujenga tena upya, huku akisema wanaochoma masoko wana nia ya kunyakua ardhi.
There is the politics behind it and the land grabbing. Hakuna hata sentimita moja ya watu wa Nairobi itaenda mimi nikiwa governor. I will not accept it. You are protected. So be assured you are protected. Na wamama wangu, kama unajua pale ulikuwa, mtu asikusongeshe. So I will make sure you get support in cash. I will start with 3 million shillings ambayo nitapatia chairman na kupatia mita 3. Of the 600, give each of them first 5,000. Sawa sawa.
Hata hivyo, wafanyabiashara wamelaumu zimamoto kwa kuchelewa kufika mapema. Tukio la moto katika soko la Mutindwa limetokea siku mbili tu baada ya kisa kama hicho kutokea katika soko la Toi maeneo ya Kibra.
Tayari nimeongea na gavana na nimemwamrisha yeye. Nimesema Toi Market kwanza, nataka itangazwe ya kwamba hii ni umma ya Nairobi County. Sasa leo nimeleta vifaa vya kujenga, nitapatia mwenyekiti, atajua vile atagawanya milioni 1.
Bentura Kwamboka, K24, saa 1.